Niendelee?
Amen.
Unataka niendelee?
Amen.
Kuna watu hawako hapa pamoja na mimi. Ninatangaza jioni ya leo, kila aliyekuja kwenye kongamano hili kwa imani hatatoka kama alivyoingia.
Oh yes. Amen.
Miguu yako itapokea nguvu, mikono yako itapokea nguvu, afya yako itapokea nguvu, tumbo lako litapokea nguvu, macho yako yatapokea nguvu, mikono yako itapokea nguvu, uchumi wako utapokea nguvu, huduma yako itapokea nguvu, katika jina la Yesu sema amen.
Yeah.
Punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii, punga mkono wako namna hii.
Amen.
Anayepunga kwa imani kuna muujiza unatokea. Hebu punga tena, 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 punga. Endelea, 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 endelea. Punga, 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 punga. Rabasakakakakaka. Rabasekekekerebosaya. Lisokoterebosaya. Minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika, minyororo inakatika. Come on somebody say yeah.
Amen.
Fungua nami kitabu cha 21 Kumbukumbu la Torati sura ya 33, nguvu ya msalaba. Msalaba ni mti. Fungua alafu nikupe maana ya msalaba. Yawezekana nisiseme tena, maana nguvu iliyoko hapa ni kubwa mno. Yamkini nisiweze kukufundisha vizuri, lakini kuna nguvu utapokea, lakini kuna uweza utapokea, kuna neema utapokea.
Amen.
Kumbukumbu la Torati 21 mstari wa 23, alafu tulia.
Yes. Ndiyo.
Ukishaipata tulia. Somo langu ni nguvu ya msalaba. Sema nguvu ya msalaba.
Nguvu ya msalaba.
Basi andika tu maana hii.
Amen.
Msalaba ni mti uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kusulubishwa watu, kusulubisha watu waliofanya makosa makubwa, na ilihesabika mtu aliyewekwa juu ya msalaba ni amelaaniwa. Narudia, msalaba ni mti ambao watu waliwekwa au ulikuwa umeandaliwa kwa ajili ya kusulubisha watu waliofanya makosa makubwa, na ilihesabika mtu huyo aliye juu ya msalaba amelaaniwa.
Amen.
Narudia tena, msalaba ni mti uliokuwa umeandaliwa kwa ajili ya kusulubisha watu waliofanya makosa makubwa, sio kosa tu, makosa makubwa, na ilihesabika mtu huyo amelaaniwa. Mtu aliyewekwa juu ya msalaba ilihesabika amefanya nini? Amelaaniwa. Soma 21 23.
Kumbukumbu la Torati 21:23 Biblia inasema, mzoga wake usikae usiku kucha
Nasemaje? Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
juu ya mti, lazima utamzika usiku hiyo hiyo,
lazima utamzika siku hiyo hiyo,
kwani aliyetundikwa amelaaniwa.
kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako.
Amen.
Amen.
Mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani alitundikwa juu ya msalaba amelaaniwa.
Amen.
Aliyetundikwa juu ya msalaba amelaaniwa. Kwa nini Yesu anakubali kulaaniwa? Na yeye si mtu wa kulaaniwa. Anakubali kubeba laana kwa sababu ya wewe uliyelaaniwa.
Amen.
Anakubali kusulubiwa kwa sababu ya wewe uliyekosa.
Oh yes.
Neno la Mungu linasema, na njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na nini? Na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Ililazimika Yesu aibebe laana yako ili wewe usihesabike kuwa na laana.
Amen.
Yeye hakuwa anajua namna yoyote ya dhambi, lakini alihesabika kuwa na dhambi, tena akavaa namna ya kibinadamu mno, akasulubiwa juu ya msalaba. Maana yake akawekwa juu ya laana kwa ajili ya Debora awe mzima, kwa ajili ya Esther awe mzima, kwa ajili ya Marcelina awe mzima, kwa ajili ya Danieli awe mzima, kwa ajili ya Glorious awe mzima, kwa ajili ya Neema awe mzima.
Amen. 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 Amen.
Alilaaniwa kwa sababu ya laana yako.
Amen.
Shabakatos.
Power.
Kwa hiyo laana iliyokuwa juu ya Kristo haikuwa laana yake, ilikuwa laana kwa ajili yako.
Amen.
Wewe uko unahesabika hauna laana kwa sababu yuko aliyehesabika laana kwa ajili yako.
Oh yes.
Wewe unahesabika hauna hatia kwa sababu yuko aliyebeba hatia yako. Wewe unahesabika hauna makosa kwa sababu yuko aliyebeba makosa kwa ajili yako.
Amen. Oh yes. Amen.
Wewe unahesabika ni mshindi kwa sababu yuko aliyekubali kushindwa kwa ajili yako.
Yes.
Leo nimekuja kutangaza kila laana wanayoitamka kwako imekwisha kufutwa msalabani. Kila makosa yanayotangazwa kwako yamekwisha kufutwa msalabani. Kila laana inayosemwa kwako imekwisha kufutwa msalabani. Geukia mwenzio mmoja, mwambie nimeshafutiwa.
Imeshafutiwa.
Mwambie jirani yako nimefutiwa. Nimefutiwa deni. Futiwa deni, nimefutiwa deni. Wenzenu sidaiwi tena. Waliokoka zamani wapo. Kama umefutiwa deni. Nimefutiwa deni. Futiwa deni, nimefutiwa deni. Wenzenu sidaiwi tena. Nimefutiwa deni, nimefutiwa. Mwenzenu sidaiwi tena. Walitamka laana, walitamka makosa, walitamka adhabu, mwenzenu sidaiwi tena. Waliofutiwa deni waimbe. Nimefutiwa deni, mwenzenu sidaiwi. Oh, nimefutiwa deni, nimefutiwa deni, nimefutiwa deni, mwenzenu sidaiwi tena. Kama umefutiwa deni, chapia Yesu vigelegele vizuri tuendelee. Amen. Kama umefutiwa deni sema amen. Kama umefutiwa deni sema amen. Niko na haraka haraka sana kwa sababu umechelewa. Ufunuo 20:15. Soma soma. Ufunuo 20:15. Kiuhalisia Yesu hakuwa na kosa, narudia. Lakini alionekana mkosaji kwa sababu yako. Yesu hakuwa na dhambi, lakini alionekana na dhambi kwa ajili yako. Alionekana ni mbaya kwa ajili yako. Na kuandaa tu. Kwa sababu kesho, haleluya, kesho ndio mwanaume atakuwa hapo pale.
Yes.
Atakuwepo pale juu. Na kuandaa tu.
Amen.
Na kuandaa tu ili uone nguvu ya msalaba.
Amen. Amen.
Soma.
Ufunuo 20 mstari wa 15.
Inasemaje?
Biblia inasema, na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto.
Na iwapo mtu yeyote alitupwa kwenye ziwa lile la moto. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu kitabu cha uzima kinaandikwa kwa sababu ya watu waliofutiwa madeni.
Oh yes.
Hey, na ili ufutiwe madeni, sikiliza hii, usije ukawa umekuja kwenye kongamano hili kwa sababu tunataka kupokea, kwa sababu tunataka kupona, kwa sababu tunataka kuwa mzima, lakini kuna haja ya kufutiwa deni, na deni linafutwa kwa kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake lazima uokoke ili deni lako lifutwe. Lazima umwambie Yesu ninakupenda ili deni lako lifutwe. Lazima umkiri Yesu kwa kinywa chako. Wako watu wako hapa wamesahau kuwakumbusha watu kwamba ili deni lilipwe lazima utangaze ukiri.
Amen.
Na kila ambaye Hukumu yake ni kwenye lile ziwa la moto.
Amen.
Nisikilize, inawezekana uko hapa umealikwa, umeambiwa yule mtumishi ana nguvu sana, yule mpakwa mafuta ana nguvu sana.
Yes. Oh, yes.
Akikutazama tu anaweza akajua shida yako, akipuliza tu anaweza akaondoa huo ugonjwa.
Uh-huh.
Lakini mimi siko hapa kusema unaweza kupuliza bila Yesu, ninaweza kukugusa bila Yesu. Bwana aliponifutia deni akanipa kazi nyingine ya kufanya, akasema nenda ulimwenguni kote ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Nimekuja hapa kukuambia neno moja, kama haujaokoka ni heri ukampa Bwana Yesu maisha yako tena leo. Kama haujaokoka ni heri ukampa tena Bwana Yesu maisha yako leo. Umwambie Bwana, niko hapa, nimekuja ili jina langu liandikwe kwenye kile kitabu cha uzima.
Amen.
Deni lako halifutwi kwa sababu wewe umekaa kwenye hicho kiti cha bluu, kwa sababu umekuja kutusikiliza.
Yes. Yes.
Deni lako linafutwa kwa kumkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Amen.
Yamkini kuna mahali umeanguka, huu msalaba unatangaza amani ya kurejeshwa.
Yes. Amen.
Yamkini kuna mahali umejikwaa, kuna mahali umeenenda kinyume, uliona mambo yote yako sawa, uliendelea kuishi maisha ya kidunia, uliendelea kufanya uzinzi, uliendelea kusema uongo, uliendelea kuroga, uliendelea kwenda kwa waganga.
Oh, yes. Yes. Amen. Oh, yes. Amen. Oh, yes. Yes. Oh, yes.
Kongamano hili liko hapa kukukumbusha kwamba deni lako halijafutwa, na ili lifutwe lazima urudi tena msalabani, umwambie Yesu, nimeleta dhambi zangu hapa, mimi nisumbukae na kulemewa.
Yes. Yes. Amen.
Haitakufaa kitu kama utapona tumbo, alafu siku Yesu atakaporudi akukute wewe haujaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yes.
Ni heri mtu yule ambaye jina lake limeandikwa katika kitabu cha uzima, maana ajapokufa ana uhai tena.
Amen. Oh, yes.
Maana ajapokufa ana uhai tena.
Oh, yes.
Maana ajapokufa ana uhai tena.
Oh, yes.
Kama unaamini jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, sema amen.